Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, tarehe 30 ya mwezi wa 7 kutakuwa na jambo hapa katika tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani, tawi kubwa kabisa, tawi la Yanga ambalo linatambulika na club ya Yanga au makao makuu ya Yanga Dar es Salaam. Niko hapa El Capitano na uzabora kabisa kwa kutokea. Leo imekuwa siku tofauti kabisa. Kile kijiwe ambacho umekizoea huwa napita katika sehemu tofauti tofauti kwenda kuzungumza pamoja na wadau. Leo nikasema hapana, niingie katika tawi la Yanga kwa sababu wana jambo lao tarehe 30, lakini bila kusahau tarehe 6 ya mwezi wa 8 wiki ya mwananchi itakuwa inafanyika pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni timu gani ambayo wanakipiga nayo? Haji Manara pamoja na uongozi mzima wa Yanga wamesema kwamba wataweka wazi na hatakuwa bingwa mwenzao kabisa. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika YouTube channel yetu kule tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba niko maeneo ya Mwananyamala Kisiwani na hili ni tawi la Nguvu ya Buku. Pembeni yangu hapa ninaye mwenyekiti wa tawi la Nguvu ya Buku. Heshima yako.
Safi.
Wema kabisa.
Kwema.
Mimi naomba nikaribishe kwanza hapa Nguvu ya Buku.
Tunaomba tunakukaribisheni hapa, muwe huru, muongee mambo mazuri tu.
Tarehe 30 mmesema mna jambo lenu. Jambo lipi?
Tarehe 30 tuna ufunguzi wa tawi letu hili rasmi na vile vile kusherehekea ubingwa wetu wa NBC.
Kwa nini imekuwa mbali sana wakati ubingwa umechukua siku za nyuma kidogo hapa? Naona kama watu wamepoa. Bingwa utafurahiwa kweli au watu watakuwa wanawaza mambo mengine ya dabi ya tarehe 13?
Ubingwa watu watafurahia kwa sababu ni mwezi huo wa saba. Sasa tumeona kwamba mwisho wa mwaka, mwisho wa mwezi huu wa saba, kabla hujaenda ligi mpya, tuanze tusherehekee ubingwa wetu, tufungue tawi letu na tusherehekee ubingwa kwa pamoja. Kwa maana tarehe 30 tunawakaribisha wote wote hapa kuanzia kwenye raundi saa 4 saa 5 hivi tutakuwa na ufunguzi rasmi wa tawi letu.
Tawi la Nguvu ya Buku, unaweza kunipa historia yake kwanza, kwa nini ikawa Nguvu ya Buku? Kwa sababu tunaona matawi mengine yana historia zao, majina tofauti tofauti. Nguvu ya Buku historia yake ilikuwaje ukiwa kama mwenyekiti?
Tawi la Nguvu ya Buku limeanzishwa mwaka 2018. Kipindi kile tunachangia Yanga bukubuku, ndio tukaamua tu ile kuenzi ile tukio, tukasema tuanzishe tawi letu liitwe Nguvu ya Buku.
Kwa hiyo mpaka leo hii Nguvu ya Buku.
Mpaka leo Nguvu ya Buku.
Kuna haja yote ya kubadilika kwa sababu lilikuja kwa sababu ya shida na tukaona bukubuku zikichangwa na mkaamua kulienzi. Sasa hivi tunaona uwekezaji unakaribia kuwekwa pale, lakini vile vile timu ina pesa sasa hivi. Hamna haja ya kubadilisha jina labda likaitwa vingine vingine.
Ili tunalienzi ile Nguvu ya Buku kwa sababu ni lishatanuka sana.
Bwana, huyu alikuwa ni mwenyekiti na ameelezea kwa uzuri kabisa. Pembeni yangu vile vile ninao wa viongozi wengine, lakini wanachama kama unavyoona pembeni hapo nao wapo vile vile watatoa maneno yao kuelekea katika wiki ya mwananchi, lakini vile vile tarehe 30 ya mwezi wa 7 hapa katika tawi la Nguvu ya Buku kuna jambo fulani la kufanyika hapa. Pembeni yangu ninaye makamu mwenyekiti au makamu mwenyekiti, si ndio?
Yes.
Mwenyekiti amezungumza hapa kuelekea mipango ya tarehe 30, lakini vile vile mwezi wa 8 kwa maana ya wiki ya mwananchi inaenda kufanyika. Ukiwa kama makamu mwenyekiti, kwanza kitu gani ambacho unawaambia wanachama wa tawi la Nguvu ya Buku lakini Yanga kwa ujumla kuelekea katika tarehe 30?
Cha kuambia wapenzi, mashabiki na wanachama wa tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani ni kwamba kwa sasa hivi tumejipanga, tunaenda kusherekea ubingwa na ni tukio kubwa ambalo litafanyika tarehe 30 Jumamosi ijayo. Kwa hiyo kama mwanachama tuhakikishe kwamba tunafanikisha hili swala ili tuanze tena ligi, na tukianza ligi tunawaambia kwamba wajiandae tena kwa msimu ujao tena kusherekea kama ambavyo tunaenda kusherekea.
Na unatamba vipi yani kuelekea katika msimu ujao kwamba mtafanya sherehe kama hivi mnavyofanya sasa hivi?
Ninatamba kutokana na usajili nilioufanya, ninatamba kutokana na uwekezaji, kwa sababu tuko na watu makini, tuna engineer pale ambao walitufikisha mpaka pale tulipo, lakini tunashukuru kwamba alipokuwa kaongeza tena cheo kingine. Kwa hiyo ninatamba nikiwa na sababu kwamba tunaenda kubeba tena.
Tawi lenu ni moja ya tawi ambalo lilitoa wajumbe watano kwenda kupiga kura katika mkutano mkuu kuchagua rais. Kwa maana ya tawi lenu lilikuwa moja ya tawi ambalo limeweka historia au limeandika historia katika Tanzania kwa upande wa Yanga Afrika. Ulikuwa mojawapo?
Hapana, sikuwa mojawapo kwa sababu ilikuwa inahitajika watu watano. Mi nikabaki kwa sababu rais akiondoka anabaki makamu wake. Mi nilibaki na wanachama kulinda ofisi.
Kulinda ofisi. Vipi lakini yale ambayo mliazimiana hapa kwenda kuchagua mtu fulani ndio huyo alioenda kuchaguliwa au kuna mwingine ambaye alipitishwa bila ya hapa kupitishwa?
Hao hao ndo wamepitishwa, ndo wamechaguliwa.
Na hawa ambao mliwapitisha hapa.
Hao hao.
Bwana, huyo alikuwa ni makamu mwenyekiti naye amezungumza vizuri kabisa. Bosi wako akaachia kiti bwana.
Naam, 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 karibu.
Bwana katibu, wewe ndo mtendaji wa mambo yote. Kwenye sehemu yoyote mtu kiitwa katibu ina maana wewe ndo unachena mambo yote hapa. Kwanza niambie, sherehe hapa mwenyekiti ameniambia, makamu ameniambia, lakini na wewe utakuwa na yako vile vile ya kuweza kuniambia kuelekea tarehe 30. Mmejipangaje na ubingwa kwa nini mnaufurahia sasa hivi? Yani mmesubiri watu kumepoa poa kidogo afu ndo mnawaamsha tena kuelekea katika tarehe 13?
Unajua kila kitu kina utaratibu wake.
Ndio.
Baada ya kutawazwa kwa mabingwa, kukawa na uchaguzi mkuu wa klabu yetu. Kwa hiyo tusingeweza kufanya sherehe wakati bado tuna uchaguzi mkuu mbele yetu. Baada ya uchaguzi kuisha sasa, kwa hiyo tutakaowaalika kwenye sherehe yetu sisi ni viongozi halali ambao wamechaguliwa na mkutano mkuu kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tulisubiri kwanza hilo lipite, alafu na sisi tuanze kuandaa ya kwetu ya kuzindua tawi letu, kufanya sherehe zetu za ubingwa na kusherehekea uzinduzi wa vile vile wa wiki ya wananchi. Inakuwa ni siku moja kabla tarehe 1 ya uzinduzi ya wiki ya wananchi. Kwa hiyo ndio lengo kuu la tawi letu la Nguvu ya Buku, kwamba tunataka tufanye jambo ambalo kila mtu atakuwa tension kuliangalia na kusikiliza, na ikiwezekana pia kuwapata wageni wengi waalikwa waweze kuja, kwa sababu kila mmoja majukumu yake amesha yamaliza. Uchaguzi umeshamalizika. Nashukuru kwamba tuko vizuri ndani ya tawi la Nguvu ya Buku na tunakaribisha. Hii tunakaribisheni vile vile tarehe 30.
Sio kwamba labda mmepiga pale pale ambapo dodo limedondoka, kwa maana ya mtakuwa tawi la kwanza sasa kumkaribisha rais hapa au kukaribisha ule uongozi ambao umechaguliwa katika mkutano mkuu, kwa maana ya rais pamoja na wajumbe wake pamoja na makamu wa rais. Hamjatake advantage hiyo kwa maana ya kusogeza shughuli iwe mbali kidogo baada ya uchaguzi na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna matawi mengine walifanya sherehe zao. Nyinyi sio kwamba labda mmesogeza ili muwapate vizuri hawa muweze kuwakamata vizuri.
Hapana, yani hii ni ikitokea amekuja rais, amekuja mjumbe wa watendaji, kiongozi wote ambaye yuko ndani ya Yanga, hili ni tawi lao. Sawa? Hili ni tawi lao na wana haki muda wote kuja. Mbali ya sherehe, hata muda wote anaweza kaja na kubadilishana mawazo hapa na pale, ili mradi tu Yanga iweze kufanikiwa nini malengo yake. Tunafanya hivi kwa sababu ya kuupisha kwanza uchaguzi upite. Hii ndio lengo kubwa. Kwanza uchaguzi upite, alafu tungefanya na sherehe na uchaguzi, tusemwalika tungekuwa tunafanyia kampeni. Ingeonekana labda katoa chochote. Sawa? Kwa hiyo tukalikwepa kwanza hilo. Kwanza itifaki ipite mkondo wake ili sisi tutakifanya sasa tutakayemwalika ni kiongozi ambaye tayari ameshachaguliwa.
Unaweza kanidokezea kidogo tu mambo gani ambayo yatakuwepo hapa siku ya tarehe 30?
Hapa siku hiyo kutakuwa na sherehe, yani kutakuwa na vitu moto moto, patalindima sana na watakesha watu.
Patarindima. Watu watakesha.
Watakesha hapa.
Na mimi naweza kukesha.
Unaruhusiwa. Maana tunaangusha ng'ombe hapa.
Na mimi ugonjwa wangu sana.
Tunaangusha ng'ombe hapa. Sawa bwana. Tuna shaba 4 hapa.
Ndio.
Sawa? Tuna keki kama kichuguu. Yaani kila kitu yaani tuko vizuri. Yaani tuko vizuri. Yaani nyinyi kula, kusaza, kunywa, wale mambo yao yale
Kula kujigaragaza.
tani yao.
Bwana, huyo ni katibu na yeye ndo mtendaji wa mambo yote kabisa. Mimi akiongea huyo bwana huwa navichukua vyote na viweka mfukoni kwa sababu najua ni vya uhakika, kwa sababu yeye ndo mtendaji wa kila kitu. Bwana, hapa tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani, ng'ombe anaanguka siku ya Jumamosi hapa tarehe 30 ya mwezi wa 7. Ataanguka ng'ombe hapa, lakini vile vile kuna mambo yote ambayo atafanyika hapa. Katibu ndo amezungumza hivyo. Nizungumze na ndugu yangu wa pembeni hapa. Na huyu ndo sasa hapa mambo ya fedha sasa.
Mweka fedha huyo. Mwenye fedha zake.
Katibu amezungumza, ila pesa anatoa kwa bwana mkubwa hapa, ndiyo ambaye anatoa idhini ya kuweza ya kuchinja ng'ombe. Je, ng'ombe atachinjwa? Bwana, ng'ombe atachinjwa kweli hapa mweka hazina?
Tumejipanga bila shida.
Pesa ipo?
Ipo mfuko wa shati, ipo mfuko wa shati hapa, ipo.
Mmechangisha za Nguvu ya Buku au yetu kuzungumza hapa ipo tayari.
Au tukuonyeshe kwa mfano ndani pocket money tu,
Bwana basi ndugu yangu, basi ndugu yangu, naamini ndugu yangu.
ha?
Nakuamini ndugu yangu.
Kwa hapa nakuthibitishia kwamba ng'ombe atadondoka hapa.
Atadondoka ng'ombe hapa, watu watakula. Kuna ya mchuzi, kuna roast, kuna ya kuchoma na kuna supu asubuhi.
Ndio. Supu asubuhi. Mimi mbovu sana wa supu, nitafika asubuhi sana kabisa.
Yaani hiyo haina shida mwanangu. Yaani wewe andaa tumbo tu kabisa.
Niandae tumbo. Mwenyekiti, katibu pamoja na makamu mwenyekiti wamezungumza.
Ndio.
Ukiwa kama mtu wa fedha sasa, mtu ambaye bosi sasa wewe ndo unakusikiliza sasa hivi bwana, hela fulani inatoka haitoki, haitoki.
Sana.
Fulani inatoka inatoka, inatoka. Mmeipangaje hii yani kuelekea hiyo Jumamosi, vitu ambavyo vinaweza vikashuka hapa kabla ya hiyo Jumamosi ni vitu gani hivyo ukiwa kama mtu wa fedha?
Yaani hapa kwanza kabla ya Jumamosi kutakuwa na vitafrija vidogo vidogo, yani ile ambavyo vya kusherehesha, yani ile vya mtaani hapa.
Vya kuamsha popo hivi.
Vya kuamsha popo hivyo yani, au sio bwana? Kutakuwa na benbati, sijui kutakuwa na vigoma vile vya yani ile vya kuamsha amsha ile, au sio bwana?
Ndio.
Kisha hapo kishafika ile saa 4 tukimkaribisha mgeni wetu rasmi, ushanielewa hapo. Baada ya shughuli za hapa na pale, basi watu wanaenda kula biliani yao.
Kwa hiyo hapo kutoka na biliani sasa.
Kutakuwa na biliani, wali wa nazi na pilau.
Mimi mtu wa pwani hapo nichagulie na kuya nini?
Utachagua mwenyewe sasa.
Wali wa nazi hapo.
Umeona eh?
Bwana huyo ni mtu wa fedha amezungumza. Bila shaka nimemaliza sasa huku juu kote, si?
Hujamaliza hapo.
Bado kuna nani?
Huku juu umemaliza. Ila kuna kuelekea kwenye vinywaji.
Bado nataka nini? Kumbe hapo kuna mambo ya vinywaji na
Kwa shauri hiyo nimekwambia hiyo inaishia kwenye kula tu majira saa 8 saa 9.
bado kuna vinywaji hapo.
Bado kuanzia saa 8 na saa 9 kuendelea mbele.
Vitu zetu zipo.
Bwana usiulize rafiki yangu. Bwana usinichokoze rafiki yangu.
Vitu zipo hapa.
Hapa ndo vimefika mahala pake kabisa.
Kwa watu siku hiyo ni kwenda ndugu yangu mbona anataka kunivuta mapema sasa?
Kama unataka nikakufungulia store ndani kwanza.
Bwana huyo ni mweka hazina, mtu wa fedha hapa kutoka tawi la Mwananyamala Nguvu ya Buku. Naye amezungumza hivyo. Nimemaliza sasa katika uongozi mkubwa huko, nenda kwa wajumbe kule chini, wamepokeaje hizi?
Tumepitiwa wote. Unajua hii ni pwani. Na siku zote pwani inakuwa na taratibu zake. Sasa katika kuzindua hoteli yetu kwamba tulisahau kukuambia mapema tu. Sasa tumeandaa kwamba kuna kile chakula rasmi cha pwani. Cha watu wa pwani kile ambao wajadi wale. Sawa? Tumeandaa ugali wa muhogo na ng'onda. Yaani hiyo ni kwa ajili tu ya watu wa pwani, watu maalum kwa shughuli maalum. Sawa? Labda sherehe nayo inakuwa na vitu matambiko yake. Kwa hiyo tunaweka ugali wa muhogo na mchuzi wa nini? Wa ng'onda. Hiyo ni kwa watu wachache, sio watu wote. Hiyo ni wachache ambao watakuwa wameingia ndani tumu, sawa bwana, wanafungua mlango, wanapata tambiko lao, sawa bwana, ili shughuli iende vizuri. Naam.
So tuna shughuli mvua
Hapo tena mvua kadiri yake Mungu mwenyewe anajua. Lakini tunaomba siku mvua isinyeshe.
ili mtambe vizuri.
Vibaya mno. Yaani
Pembeni naona kuna majirani pale, vipi mtawalika nao?
hao usiulize salio.
Usizasalio.
Hapo na washasanda tayari. Hawana ujanja sasa hivi.
Wana
Washaumia, washakubali wenyewe.
mbona kama matawi yote yanahusisha fedha hivi? Mara hapa Nguvu ya Buku pale usiulize salio.
Sasa wanaiga kwamba nguvu ya buku, sisi tusiulize salio. Sawa bwana, kuna mtu ambaye auze salio.
Sasa wewe ulize salio.
Na kila mimi si salio bwana. Mimi na nguvu ya buku yangu natembea nayo.
Kwa hiyo ikipungua umeweka.
Naweka. Ikipungua naweka. Buku kila siku hadi buku kinajaa kile.
Bana, na nimetoka kwa viongozi kule, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, lakini vile vile mtu wa fedha, wamezungumza kuelekea katika kilele cha kusherehekea ubingwa wao sasa wa NBC Premier League, FA pamoja na ngao ya jamii. Kwa pamoja vyote wanavisherehekea siku hiyo hapo katika siku ya tarehe 30 hapa hapa Mwananyamala Kisiwani, tawi la Nguvu ya Buku, tawi la Yanga hilo, kumbuka, sio tawi la sehemu nyingine yote. Pembeni yangu niko na mjumbe hapa naye vile vile atanipa mawili matatu, ameyapokea vipi kutoka kwa viongozi wake kule. Je, walichokiongea kitaenda kufanyika? Na kikifanyika yeye akiwa kama mjumbe analipokeaje? Habari yako?
Nami nzuri, sijui wewe.
Kwema kabisa.
Kwema, unajionaje bwana?
Mimi najiona kama mimi hapa ninavyojiona.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi niko kwa majina yako kwanza.
Naitwa Abdu Mohamed Sengwila, ni mwanachama wa Yanga tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala, na mimi ni mstaafu.
Wewe mstaafu.
Mimi ndio kiongozi mkubwa sana wa tawi la Yanga kuanzia 74 76 mpaka inagawanyika, inangapo wanatoka wanakwenda Pan Africa. Mimi na Saleh Kioma ndio tumeongoza lile tawi pale. Ukisikia Mwananyamala sehemu inaitwa Shideo iko hapo, watu wengi hapa hawajui
Shideo hapo.
Mpaka leo kuna jengo la Yanga.
jengo lile, na mimi nimejenga mimi kwa mkono wangu mimi na Saleh Kioma pale.
Kwa Kongo tunazungumzia Wakongo sasa.
Lakini tulichojikanyaga baba yao kina Mzee Sulu katoa kiwanja bila maandishi.
Kongo Yanga Afrika.
Alipokufa 2006 watoto wale wakadai kiwanja chao. Tukafika mpaka mahakamani. Mimi nikawaachia kwa sababu hatuna kielelezo.
Hakuna.
Wale watumia mpaka leo wanauza mkaa pale. Sasa nguvu ya buku nimewapisha vijana, watakapojikwaa wakirudi nyuma na wanyoshea njia.
Wewe upo mkongwe.
Sisi ni wastaafu, lakini sisi ndo viongozi wa miaka hiyo, kwa sababu vijana wetu wanakwenda sawa, sina wasiwasi nao.
Sawia kabisa. Hawa
Maneno anaotoa kiongozi limetoka kwenye kikao. Asante sana.
viongozi wako hao umesema wanaenda sawia kabisa. Umekuwa muda mrefu sasa, umeshuhudia uongozi mwingi sana ndani ya klabu ya Yanga Afrika, kwa maana nazungumzia makao makuu sasa. Uongozi umepita wakina Gulamali, umepita wakina Manji, lakini sasa wakina Mshindo Msolla hapa juzi umepita, unaenda kuingia sasa uongozi wa Engineer Hersi akiwa kama rais wa klabu. Kwa wewe jinsi ambavyo unaangalia, unahisi Engineer Hersi atakuja kufuta yale mambo yote ambayo yamefanyika huko nyuma na kuleta mambo mapya kabisa ambayo mnayaona Yanga Afrika?
Labda nikwambie tu, kila kitu kinakwenda kwa wakati kwa Yanga ilivyo. Hao wote waliotawala walitawala kwa wakati ule uliokuwepo, lakini kutokana na mabadiliko haya, mabadiliko hayakuwa leo, ila vigezo vilikuwa havijatimia. Mabadiliko kaanza kwa na mmoja marehemu Mengi, mimi ndo wa kwanza kumgomea Mengi.
Wewe sasa.
Yanga kampuni ile, mimi ndo wa kwanza, tukatoka sisi kundi letu tukashika jengo, wale kampuni wakashika uwanja ule wakaunda, hatukubali. Tukafika mahali akaja Bastalimba, kampuni tukavichunguza, tukaona bado vigezo havijatimia. Tuliona kama tunanyang'anywa mali zetu. Lakini sasa mchakato huu wa mabadiliko haya hakuna aliyepinga, sababu kila kitu kimenyooka, kinakwenda sawa.
Na ndio maana hata
Kwa vile huyu mtoto huyu Hersi sasa ndio wakati wake, na Yanga ataibadilisha kweli, na Yanga atakuwa na mafanikio makubwa.
kwa huyu Engineer Hersi.
Hersi huyu na timu yake ile, ninachokwambia amini hivyo. Wengine watasubiri, timu zingine zitasubiri kwa Yanga.
Kitu gani kinachokufanya wewe uamini kwamba Engineer Hersi atafanya makubwa sana kwa Yanga?
Kwanza pesa ipo. Yanga sio omba omba sasa hivi, sio bakuli tena.
Sio nguvu ya buku.
Yanga hela ipo, unaona bwana, na viongozi wameenda shule, alafu tumefungua milango kwa wawekezaji pamoja sisi wenyewe wenye hisa, ipo wazi, haijafungwa. Ikifungwa kutegemea wewe tu mwandishi, kesho utakwama. Mmoja utamtegemea mtu mmoja, je, akifa yule mtu atafanyaje? Lakini Yanga ina watu zaidi ya watatu, wote wanawekeza na sisi wenyewe tupo. Kwa vile Yanga haitakuwa haikamatiki tena.
Kwa anahakikishia kwamba na msimu ujao, msimu unaokuja, ubingwa wa Yanga Afrika.
Wao wasubiri sana, wasio na haraka.
Uliza salio sasa naambia.
Sasa salio utauliza wakati hivi, kwa mfano mimi nina laini nne zote zina mabando, saa ngapi nitauza salio? Wao hela yao ya kubahatisha.
Wewe ndio maana unauliza salio.
Sisi hatuna hela ya kubahatisha bwana.
Mzee maneno anatupa.
Tatupi tuliambiwa haya maneno hata kwenye usajili wetu watu hawakuamini. Wengine wanasema watachakazi, wengine wanasema ukule feri, wakasema watatembea uchi. Leo hatuoni mtu kuacha kazi, hatuoni kutembea uchi.
Usajili wa nani?
Ha, humjui? Kuna kifaa kimoja kimekuja kizani, watu wamelala wanaota ndoto, haizikika katua.
Saa 9 usiku hiyo.
Ala, wewe vipi unaweza ndevu Arabuni?
Eh bwana huyo ni mzee wangu hapa, amenipa madini ya kutosha kabisa. Hawa ni wazee wa zamani ambao walikuwepo tangu huko miaka 70 mpaka leo hii hapa. Wamepisha vijana hao hapo ambao unaona wako mbele, wanaendeleza bado gurudumu. Mzee wangu umemsikia hapa na ametoa tofauti ya uongozi uliopita na uongozi wa sasa hivi. Anasema kwamba chini ya Engineer Hersi kuna mambo makubwa ambayo yatafanyika. Unaungana naye?
Yaani naungana naye 100 kwa 100. 100 kwa 100. Kwanza ile tawi lina heshima yake kwanza. Au viongozi wangu hawajaongea, hawajakupa heshima tawi.
Hebu nipe heshima kwanza.
Ushaingia Mwananyamala hospitali pale.
Mwana hospitali ameingia.
Mwananyamala hospitali tunakwenda sisi wana Yanga, wanakwenda wana Simba. Umeona bwana, alazwi Yanga peke yake, wanalazwa na Simba vile vile. Kwa hiyo tumekwenda pale kwenda kuboresha Kwenda kufanya usafi pawe pazuri. Hatujachagua kwa sababu hapa tutaingia sisi, hata wenzetu watalazwa. Ndio maana tukaenda kufanya usafi.
Hiyo ni heshima moja hapo ambayo ya Nguvu ya Buku.
Hiyo heshima moja hapo.
Ndio.
Hata waziri mwenyewe Ummy Mwalimu anajua hili. Na kishatoa saluti kwa tawi hili.
Kuelekea Jumamosi hapo ya tarehe 30, ukiwa kama mwanachama ambao umesikia huko kutoka kwa viongozi wanasema kwamba hapa patashushwa vitu ambavyo havijawahi kushushwa, ng'ombe mzima atalala hapa, lakini kutakuwa na ugali wa muhogo pamoja na kwanza utapiga ugali wa muhogo ndugu yangu.
Mimi si natoka Bagamoyo pwani tu hapo, sasa sile ugali vipi wa muhogo.
Kwa hiyo utakuwa mmoja wa watu ambao
Mmoja hapo naungana nao. Mimi natoka Bagamoyo, nauli asira tu.
nauli, yaani ukikasirika ushafika Morogoro.
Asira tu hapo. Nishafika Bagamoyo, sio Morogoro, Bagamoyo.
Bagamoyo, Bagamoyo. Unazungumziaje Yanga sasa hivi? Usajili ambao umefanyika, Bernard Morrison mtoto wenu ambaye alienda kule amerudi, kina Aziz Ki, Lazarus Kambole, Mutambala wote.
Yule karudi nyumbani. Watazuia maji kwa chandarua tu.
Unasema
Watazuia maji kwa chandarua msimu huu.
sasa unazuiaje maji kwa chandarua?
Ndio watajua wao watayazuia kwa maji kwa chandarua.
Wewe unaweza kuzuia maji kwa chandarua?
Ndio tumewapa kazi hiyo sisi msimu huu.
Sasa mbona umewapa kazi nzito sana?
Ndio tumewapa sisi kazi hiyo, wazuie maji kwa chandarua.
Kwa hiyo una uhakika kwamba hata msimu ujao vile vile mnachukua tena?
Sasa kuna mtu atatuzuia sisi? Unauliza embe kibada tena?
Kutoka hapa kwenye tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani, hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu. Kaa tayari kupata sehemu ya pili ya kipindi chetu kutoka hapa hapa maeneo ya Mwananyamala Kisiwani, tawi la Nguvu ya Buku, tawi maarufu kabisa la Yanga Afrika. Lakini vile vile unaweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, tunatambulika kama Adventure247 TV pale Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini vile vile unaweza kupita katika kurasa zetu za YouTube, napo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV.